بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
جاء عند الإمام مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحابه يأخذون بسنته ويقتدون بأمره، ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، وليس من وراء ذلك من الإيمان حبة خردل.
Kufanya maulidi hii bid'a yake, uovu wake. Hakuna kitu kibaya baada ya shirki kama alibtida'u fi din.
Kashfu shubuhati ahli al-ahwa.
Ibn Taymiyyah, nikisema Ibn Taymiyyah si kwa mimi namkubali, wale wapotofu huona hakuna mtu mbele kama yeye. Alisema katika majlisi ya dhikri na maulidi, wa masukunu kaswatan wa jafaan famazmumun la khaira fi, ukajituliza kimya katika maulidi au katika dhikri, kaswa kususua, wajafaa na kujiepusha hivi, famazmumu yatukanwa, lazima utingishike katika maulidi. La khaira fi, mtu hana khairi. Asema nani? Shekhe wa Mawahabi. Shekhe lao asema mtu akitulia katika maulidi hana kheri, ule atingishikao ndio mwenye kheri. Asema Shekhe la Mawahabi, na amesema mengi ya kutufaa sisi. Mmoja alisema wama raahu salafu fasunnatun aidha, jambo watu wema wakaliona wa nyuma laitwa sunna, nalo iko tena bid'a. Ibn Taymiyyah jambo lote salafu wakiliona laitwa sunna ndani ya fatawa zake. Sasa haya maulidi na matari na kasida waliona ni salafu si salafu? Kwa madhhabi Ibn Taymiyyah imekuwa nini? Bid'a ni ipi? Watueleze sasa bid'a. Au waseme shekhe lao ni bid'a. Leo twari imepigiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maulidi alisomewa Mtume, na ule mwanamke alikuwa na hikma. Alipokuja kutaka kupiga tari, alimwambia Mtume, inni nadhartu in raja'aka Allahu saliman ghaniman an adriba ala rasika bidufi, nimeweka nadhiri mimi Mungu akurejeza salama na umepata ghanima, nikupigie juu ya kichwa chako twari. Mtume amemwambia vipi usifanye? In kunti nadharti fafali, ikiwa umefanya, ukiwa umeweka nadhiri fanya. Mtume kaja akainamisha kichwa chake akapigiwa twari na mwanamke kwa muda mrefu sana.
Kama wanavyosema baadhi ya ulama wa Shafiia kwamba sisi Al-Qaffal Ash-Shashi Al-Kabir ambaye ni katika ashabu al-wujuhi katika madhhabi ya Shafi'i asema inna idha abahna ad-duffa fa inma nubihuhu lin-nisa'i faqat, sisi tunapolihalalisha dufu hilo tunalihalalisha kwa wanawake tu, tena wanawake wasichana wadogo, katika harusi, katika khitani ndio wanasema, au katika kufika mgeni na vitu kama hivyo, siku ya Eid. Lakini hadithi zimekuja siku ya Eid na katika harusi zimewabihishia wanawake kupiga dufu. Haya, wewe baba mzima na ndevu zako.
Kama makosa na tuwe na makosa siku zote. Kiwa kosa letu takuwa sisi kumsherekea mtumi, basi na tuishi makosa.
Ni bid'a haramu kufanya maulidi na hupati thawabu, wapata dhambi.
Wewe unafikiri hafalati almaulid au ta'dhim almaulid inafanywa na watu ambao hawana hadhi yoyote katika mafungu ya elimu na sheria?
Mara nyingi tunatofautiana uelewa na mtazamo, kwa sababu ndio Mungu alivyotuumba, Sheikh Yusuf. Lakini mimi mtazamo wangu unatofautiana kidogo na baadhi ya watu, sio watu wote. Yaani mimi ukinambia maulidi ni nini, mimi nitakwambia maulidi ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio mtazamo wangu mimi. Zikiimbwa anashidi mbalimbali, zile ni kachumbari, ili tusichoke kuyasoma mafundisho ya Mtume.
Imamu Alqadhi Abu Bakar Muhammad ibn al-Walid ibn Khalaf At-Turtusi rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 520 Hijiria, yani karne ya 6, aliulizwa jambo kama hili: je, hizi hafla ambazo watu wanakaa kisha ikasomwa Qur'an, sikilizeni kwa makini. Aliulizwa swali hili, watu wamekusanyika mahali pakasomwa Qur'an. Qur'an ipo kama hivi sasa tunavyofanya, ikasomwa na wengine wakashangilia, kinyume na utaratibu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Qur'an inaposomwa watu washangilie, wala utaratibu huo haukuwepo, ni mambo ya kizushi. Likizuliwa jambo moja, bid'a inazaa mambo 11 na mpaka 100. Ndio tabia ya bid'a ilivyo. Huwezi ukazua bid'a alafu ukasema wazizuia nyingine, hutaweza. Utaratibu wa bid'a ni kwamba ikishazuliwa ni kama magugu, likishatokeza litazaa jingine, litazaa jingine, litazaa jingine, mpaka udhibiti ung'oe mzizi, uutoe ile bid'a yenyewe ing'oe hasa, ndipo hapo utaweza kuhimili na hizi bid'a vidogo vidogo vingine vitakapozuka juu yake. Kinyume cha hivyo utakuwa wajisumbua. Kwa hiyo watu wakawa wanasoma Qur'an, kisha anasimama almughanni yughanni, anaimba pale mwimbaji, kisha wanapiga kwa kutumia vijiti kama vile vya muanzi, alqadid ala aladim, wanapiga kwenye ngozi pa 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 pa, inatoa sauti ile, kisha watu wanasimama wanaanza kucheza. Je, alqadhi, wewe waona kwamba kuhudhuria katika majlisi kama hii yafaa? Tena watu wakapiga na filimbi katajwa pia hapo. Akajibu akasema maneno haya, maneno haya ukiyataka nitakayoyasoma utayapata kwenye vitabu mbalimbali vya wanawachuoni, ikiwemo kwenye tafsiri ya al-Imamu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, lakini pia katika kitabu cha mwanawachuoni wa Kishafi Ibn Hajar al-Haytami kinachoitwa Kafu Raai an Muharramati llahwi wassamai. Ameyataja maneno haya, ana taaliki yake pale, tutaisikia insha Allah. Akajibu kwa kusema madhhabu sufiyati batalatun wa jahalatun wa dalalatun. Yeye moja kwa moja akaenda kwa masufi, kwa sababu ndio tabia yao. Akasema madhehebu ya usufi, kusema masufi ni hawa watu wa tarika mbalimbali ambao husoma maulidi, tarika za maulidi, tarika alawiya, tarika za Qadiria na Shadhilia na nyinginezo. Mwaka 520 asema haya madhehebu ya usufi ni uvivu tu kazi yao, batala wajahala na ujinga, wa dhalala na ni upotevu. Wama lislamu illa kitabu llahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na haukuwa Uislamu isipokuwa ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amma ar-raqsu wattawajudu fa awwalu man ahdathahu ashabu as-Samiri. Ama kucheza ngoma ndio raqs, kwa sababu neno kucheza katika Kiswahili lashirikiana vitu vingi sana, lakini kwenye Kiarabu kusema raqs ni kitu mbali, laib ni kitu mbali. Raksu ni kucheza ngoma, kwa sababu Kiswahili unasema watoto wanacheza, pengine wachezea matope, sawa. Watu wanacheza, pengine wacheza mpira, watu wanacheza, pengine wacheza ngoma. Ni vitu tofauti. Wanaocheza ngoma sivyo wanaocheza mpira, wanaocheza mpira si kama wanaocheza watoto wanaochezea matope. Sasa kinachozungumziwa hapa ni arraqsu, kucheza ngoma, watu wakawa watingisha mabega, watu wakata viuno, warusharusha miguu. Yazungumzwa hili suala la kucheza ngoma Watawajudu, na kupandisha midadi, yani ni hali ambayo inaingia katika moyo wa mtu bila ya kutaka yeye, bila utashi wake, anapatwa na fadhaa fulani, anaweza kuanguka, inaitwa tawajud, alwajdu. Hili ni jambo lipo kwa masufi. Kwa hiyo hili jambo la kucheza ngoma na kupandisha midadi, mtu wa mwanzo aliyelizua ni wale wafuasi wa Samiri. Kule wakati wa Musa alipokwenda miqati, kuna mtu akawatengezea ndama, akawaambia huyu ndiye Mungu huyu, yule Samiri. Sasa watu wa kwanza waliozusha jambo hili ni Banu Israili, wafuasi wa Samiri, jambo la kucheza na kupandisha midadi. Lamma ittakhadha lahum ijla jasadan lahu khuwar, wakati alipowatengenezea ndama mwenye muungurumo. Qamu yarkusuna hawalaihi wayatawajadun, wakaanza wakasimama kucheza kando kando yake na wakawa wanapandisha midadi. Fahuwa dinu lkuffar wa ubadu lijl, huko kucheza asili yake ni dini ya makafiri na wenye kuabudu ndama. Katika Uislamu hakuna gospel bwana, kwamba tukifika kazi yetu si kuimba na kucheza kama walivyokuwa Wakristo kwenye makanisa yao. Wakishaombewa, wakishatoa sadaka, ngoma inapigwa pale na vinanda. Watu. Uislamu hakuna jambo hilo, sisi hatuna taratibu. Asili ya jambo hilo ni dini ya makafiri, ndiyo asili yao. Ama kupiga ngoma, watu wa mwanzo kufanya hili ni Wazandiki, kwa lengo la kuwashughulisha Waislamu kukiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Imamu Shafii rahimahullahu ta'ala asema, mimi nimetoka Baghdad, nimeacha kule Baghdadi kwa watu wa mwanzo waliozusha at-taghbir ni az-zanadiqa. Wazandiki ndio waliokuwa wakizusha kupiga ngoma, inaitwa taghbir kwa sababu ngozi inawekwa chini kisha ikapigwa kwa vigongo vya muanzi, ikawa inapigwa panatifika vumbi na watu wanacheza, inaitwa taghbir. Zanadiqa ndio watu wa mwanzo waliozusha jambo hili. Sasa anasema hili jambo la kupiga ngoma hili, watu wa mwanzo waliofanya hivi ni zanadiqa, ili washughulishe watu ukiacha kitabu cha Allah hali ya kuwa wametukuka. Hakika hapana vingine. Anaendelea sasa, anasema wa amma alqadibu fa awwalu man ittakhadhahu zanadiqa liyushghilu bihi almuslimin an kitabillah. Ufafanuzi wake umepita. Wa innama kana yajlisu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'a ashabihi kaannama ala ru'usihim at-tayru min alwaqar. Na hakika hapana vingine, alikuwa anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege, kutokana na utulivu ule waqari na sakina ambayo iko pale, watu wametulia kama wamegandiwa na ndege juu ya vichwa vyao, hawatikisiki. Heshima na adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayambaghi lisultan, alimamu anasema basi inatakikana kwa mtawala wanuwabihi na manaibu zake an yamnaahum min alhudhuri fi lmasajidi wa ghairiha, kuwazuia watu hawa wasihudhurie misikitini na sehemu nyingine isiyokuwa misikiti. Watawala watakiwa wasimame katika kuinusuru dini ya Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuwazuia masufi wasihudhurie na ngoma zao misikitini na sehemu nyinginezo hata isiyokuwa misikiti, wasifike mahali hapo. Wala yahillu liahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdhura ma'ahum, na si halali kwa mtu yoyote anayemwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho kuhudhuria pamoja nao katika hadhara zao. Si halali, kwa maana ni haramu. Hawa watu wanaokusanyika wakapiga ngoma wakaimba, hata kama wataanza kwa kusoma Qur'an, maadamu kinachopigwa hapo ni midundo na ngoma na watu wanacheza na wanaimba, haramu kuhudhuria mahali hapo bila kuangalia lengo. Lengo ni kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam au kusherehekea uhuru au kusherehekea kadha. Hatuangalii lengo, tuangalie hiki kitendo kinachofanywa, kwa sababu alghayatu la tubarriru alwasila, lengo lako haliwezi kuisafisha njia unaoipita. Safisha njia na safisha lengo, kwamba mimi nataka nile nguruwe nishibe ili nikapigane jihadi. Ambia mamnuu, haiwezekani, kule vya halali, ila yule ambaye amekuwa ni mutarra katika kwa njaa, lakini huwezi ukatumia njia za haramu. Mimi siwezi kufanya kazi zangu vizuri mpaka nivute bangi. Kishavuta bangi, basi inshallah nitasafisha msikiti wote huu peke yangu. Bangi usivute na msikiti safisha. Huu ndio utaratibu wa dini. Hutaambiwa kwamba basi wewe kwa sababu hiyo umeruhusiwa. Kwa hiyo sisi tutaangalia lengo lako ni nini, tutaangalia amali unaoifanya ni sawa. Ninyi mwasema mwamsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwa utaratibu wa kupiga ngoma. Ninyi wanaume mkapiga ngoma, mkafurahika, mkacheza, mkaimba, Na nyimbo nyingine wala hazihusiani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hazihusiani na dini kabisa. Kadhalika akasema wa hadha, sikiliza kwa makini, wa hadha madhhabu man? Wa hadha madhhabu Malik wa Abi Hanifata والشافعي وأحمد بن حنبل وغيرهم من أئمة المسلمين وبالله التوفيق. Haya tunayozungumza haya ndiyo madhhabu ya Malik. Kwa hiyo wewe kama wajinasibu kwamba mimi Malikia, madhhabu ya Malik ndio madhehebu yake ya kwamba jambo hili utaratibu wake ni haifai kuhudhuria katika sehemu kama hizi na haifai kuyafanya mambo haya, na ndio madhhabu ya Abu Hanifa, na ndio madhhabu ya Imamu Shafi'i, na ndio madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal na wengineo na wengine wasiokuwa hao katika wanawachuoni wa Waislamu. Wabillahi tawfiq. Si madhehebu ya Uwahabi, si katika Uwahabi. Mwaka 520 anazungumza mambo haya. Sasa tuwaambie, tuacheni suala kwamba nyinyi mwafurahika sana, mampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngoma, kucheza. Je, haya tuyaondoe? Ondoeni hayo, alafu tukae tuzungumze sasa. Yaondoeni hayo kwamba je, haya yakiondolewa, mbona hamuiondoi? Ahadithi zimekuja, yani ahadithi zimekuja, kadhalika aqwali za wanawachuoni zimekuja kuharamisha kwa ijmaa alati almalahi, kuharamisha maazif. Wamekhalifu baadhi ya wanawachuoni kwa dhanna ya kwamba kuna riwaya na hizi na zile, kama Ibn Hazm na wengineo na Ibn Tahir na wengineo, wamekhalifu katika hili, lakini khilafu yao haiwezi kuchangua ijmaa ya maulamaa ambayo ni munaqid biqurun, kwamba maazif ni haram, ala za mziki zote, magita, filimbi, nini, ngoma zote haram. Limebihishwa dufu kwa nje, katika ncha dhaifu nyembamba sana, kama wanavyosema baadhi ya ulama wa Shafiia kwamba sisi Al-Qaffal Ash-Shashi Al-Kabir ambaye ni katika ashabu al-wujuhi katika madhhab ya Shafii asema inna idha abahna ad-duffa fa innama nubihuhu lin-nisa'i faqat, sisi tunapolihalalisha dufu hilo tunalihalalisha kwa wanawake tu, tena wanawake wasichana wadogo, katika harusi, katika khitani ndio wanasema, au katika kufika mgeni na vitu kama hivyo, siku ya Eid. Lakini hadithi zimekuja siku ya Eid na katika harusi zimewabihishia wanawake kupiga dufu. Wewe baba mzima na ndevu zako upige ngoma na ukaanza kukatika viuno hapo, mwadai kwamba mwampenda Mtume na msherehekea Mtume, alafu yule asiyefanya hivyo mwamuona kwamba huyu mkafiri, hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini ya wapi hiyo? Haya ni maneno ya mtu ambaye ni muflis katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana utawaona wale wale wapiga ngoma na wale wanaocheza ngoma pengine mufahamu wao au wanahudhuria katika mazafa na nini, wakakatika wakacheza wakaruka, jasho likaumwagika. Wakija wanamziki wakafungua matamasha yao, utamuona naye pale pia yupo. Sasa sijui asherehekea mtume gani pale. Yeye ngoma kwake si tatizo, huku atakuwepo, kule atakuwepo, ili mradi mdundo uwepo, halali kwake. Tumewafungulia watu milango mibaya sana kwa jina la dini. Maulamaa na mashekhe watakiwa waliangalie jambo hili. Watu kweli watakiwa wamwadhimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakithirishe kumswalia, lakini kwa utaratibu aliouweka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tusiukiuke utaratibu huo.
Wako katika watu ambao ni ndugu zetu Waislamu waliozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bidhabt bid'a sugu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakasema ni bid'a hasana, ni uzushi mzuri. Tutapima maneno haya na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Muislamu, tizama haya maneno, upime makini, uone mwenyewe ni nani anayezungumza haki katika suala kama hili. Qalu bid'atun hasana, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika hii aya kuwa hii dini ameikamilisha.
Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema yangu juu yenu. Wa raditu lakum alislam dina, na nikawaridhieni Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Kwa hivyo dini iliyokamilika ni ile dini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Neema iliyotimia ni neema ya dini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Uislamu ambao Allah ameuridhia ni Uislamu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Qalu bid'atun hasana. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wakajibu kuwa kuna bid'a iliyo nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotofu. Wakajibu la, bali kuna mambo ambayo si katika upotofu. Tayib, wamalizia na hii hadithi wa kulla dalalatin fi an-nar, na waseme kuna upotofu gani ambao ni wa peponi, kama walivyogawanya kullu mwanzo mpaka mwisho. Ni upotofu gani ambao utawaingiza watu peponi wawaelekeze Waislamu katika upotofu kama huo, waliyadhu billah. Qalu bid'atun hasana. وقال ابن مسعود رضي الله عنه وارضاه كل بدعة ضلالة، اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Kila uzushi ni upotofu, fuateni msizue, mmetoshelezwa, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika. Qalu bid'atun hasana. فقال لهم ابن عمر رضي الله تعالى عنهما كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة. Kila bid'a ni upotofu, hata wakiona watu kuwa ile bid'a ni nzuri. Qalu bid'atun hasana. Qala al-Imam Malik, إمام دار الهجرة رحمة الله تعالى عليه، من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة. Watu hawajui uzito wa bid'a na uovu wake. Yoyote anayezua uzushi katika hii dini kisha akauona ni mzuri, basi huyu amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe, waliyadhu billah. Kwa dalili gani? Qala lianna Allah ta'ala yaqul alyawma akmaltu lakum dinakum fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu alyawma dina. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake kuwa leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, basi chochote ambacho hakikuwa dini wakati hii aya ikishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezekani kuwa dini leo. Kisha jiulize Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya da'wa 23 hata siku moja asisherehekee mazazi yake? Ikiwa ni kheri angetutangulia mbora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq atawale, ambaye ni rafiki yake wa karibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba wake, asisherehekee hata siku moja mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattab akatawala alipotawala al-Khalifa ar-Rashid al-Faruq, asisherehekee hata siku moja. Dhun-Nurayn Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, miaka aliyotawala asisherehekee hata siku moja. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa huwa min ali baiti Rasulillah, katika watu wa nyumba ya Mtume sallam, akatawala alipotawala, hakusherehekea mazazi ya Mtume sallam. Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ardah, ambaye ni mjukuu wa Mtume sallam, miaka iende asisherehekee mazazi ya Mtume sallam. Muawiya, ad-dawlatu al-umawiyya, ad-dawlatu al-abbasiyya, miaka yote ina kurun zipite, iwe wale watakaokuja baada yao watawatangulia wale wema katika kheri.
ليهلك من هلك عن
بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله.